Huduma inaanza kutoka lini? Kwa sababu hasara inaweza isiyo tu gharama ya mradi, lakini hasara pengine ni serikali tunapoteza fedha kiasi gani kwa kutokutoa hiyo huduma. That's the issue. Ama ni kwa kiasi gani wanaotaka huduma hii wanaikosa kwa sababu ya sisi kuchelewa. Na kuchelewa kupata huduma manake sisi malengo ya kituo hiki yanapotea. Kwa hiyo naomba wale wote ambao wanahusika na huu mradi jipange, muhakikishe mwezi Septemba, hii ni Julai, mwezi Septemba mnatoa taarifa kwamba mradi umekamilika mwezi Septemba, kwa sababu hakuna changamoto nyingine yote. Kuna mtu anaweza akaamua tu kuhama hii boda kwa sababu ya mazingira katika kipindi hiki ambacho kuna changamoto hizi, kumbe takiwa tuwe tumeshaziondoa. This is business.
Tulichokuwa tunaomba sisi waendelee kuboresha, ziwe kama boda nyingine vile, kama Tunduma au kama Rusumo, iwe inafanya kazi masaa 24 ili kuondoa hii jamu iliyokuwepo hapa, kwa sababu sasa hivi hii boda imekuwa ina jamu kutokana na gari zote zinavuka kwa muda wa asubuhi na mchana saa 12 mwisho.
Kuna vitu vingine sisi tulikuwa tunajua ni changamoto, lakini hapa tunagundua kwamba sio changamoto, kwamba mkandarasi hadai, anachodai ni 2 bilioni, alishalipwa 22, lakini sisi tulikuwa tunajua anadai, ndio maana mradi labda unachelewa.